Naam, nakukumbusha kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili. Naam, lengo usipitwe na video yoyote mpya zijazo. Naam, leo ndugu zangu tupate darasa wa mmea wa mchungwa. Na imani mmea wa mchungwa tunaufahamu, kila mtu huwa anaufahamu mmea huu wa mchungwa, lakini wengi sana tunajua kwamba mmea huu hutupatia matunda na matunda hayo tunatumia kula ndo basi, lakini mmea huu pia una maajabu yake makubwa sana sana katika tiba. Utibu matatizo mengi sana sana sana, makubwa na madogo, na mengine ambayo yaliyo tishio katika nchi. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa baraka wa mmea huu, matatizo hayo yatatoweka kabisa. Naam, bila kupoteza muda tupate faida takribani 10 na kadhaa za mmea huu wa mchungwa. Lengo muweze kujifunza na muweze kujitibu na uweze kuwafundisha wenzenu. Na imani kama utanifuatilia mwanzo mwisho kuitazama video hii, na imani utajifunza mengi sana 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 sana. Na mnakupa faida kuanzia mizizi yake na majani yake haya na maua yake ambayo yanasababisha mpaka kuzaa haya machungwa. Naam. Naam, tuanze na tiba ya kuzuia kuharisha. Naam, tiba ya kuzuia kuharisha. Mtu mwenye tatizo la kuharisha kama anataka azuie tatizo hilo la kuharisha, basi anatakiwa akamue machungwa haya, akate. Akishakata maji yake yale anakuwa anakamua. Akishakamua maji hayo, unakuwa unajaza mfano katika chupa hata ya robo lita ile, alafu unakuwa unakunywa kidogo kidogo asubuhi na jioni, na mambo yatakuwa sawa sawia kabisa kabisa, na kuharisha kutakata kabisa. Na pia mmea huu mujarabu wa mchungwa utibu tatizo la tumbo, tumbo kuuma. Basi mmea huu unaleta matokeo papo hapo ukitumia tu, na hilo tumbo litakuwa linakata. Cha kufanya, chemsha mizizi hapa shinani, hapa pana mizizi, utachimba mizizi hiyo utaikatakata, utachemsha, utakunywa na tumbo litatulia papo hapo kwa haraka zaidi, kwani mmea huu una maajabu mengi zaidi katika utendaji kazi wake zaidi. Naam. Pia ndugu zangu, kwa wale wenye tatizo la ngiri, basi watumie mmea huu wa mchungwa. Cha kufanya, utachimba tu mizizi ya mmea wa mchungwa, utaichemsha, utaikatakata, utaiosha, utachemsha, utatumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda siku 7, na hilo ngiri itaondoka. Ila sasa katika utumiaji inategemea na nafasi yako ipo vipi. Unaweza ukaikatakata ukatia katika chungu, ukachemsha asubuhi, ukajaza maji mfano glasi kubwa, ikichemka ikabaki nusu glasi, ukanywa ile mizizi ukaihifadhi. Jioni tena ukairudisha tena katika sufuria ukachemsha. Ukishachemsha sasa yale maji unatia tena kwenye kikombe unakunywa. Umeona? Ukishakunywa ile mizizi unaiweka. Basi utafanya hivyo hivyo mpaka siku 7 zinakwisha. Ila sasa kama nafasi unakuwa huna, basi utajaza maji chupa ya lita 1. Ukishajaza alafu utaitia katika kile chombo, utachemka. Kishachemka, ila mizizi sasa iwe mingi. Ikishachemka cha kufanya sasa, ikishachemka sana utaweka chini ipoe.
Ikishapoa pale unatia katika chupa, utakuwa unakunywa ujazo wa kikombe cha kahawa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, na hilo ngiri litatulia. Pia kwa wale mama zangu wenye tatizo la chango, basi tumieni dawa hii na mambo yatakuwa sawa sawia kabisa. Haijalishi chango hilo ni la muda mrefu au limekuwa sugu kiasi gani, kwani chango lina madhara makubwa mno. Kama ndo kwanza linakuanza, basi liwahi, tumia dawa hii na hilo chango litaondoka kabisa kabisa. Lakini kama chango lako la muda mrefu, basi utatumia dawa hii na hilo chango litaondoka. Kama chango la muda mrefu utatumia dawa hii, utachimba mizizi, utaiosha, utaikatakata vizuri, utatumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda siku 14 kama chango lako ni la muda mrefu. Lakini kama chango la muda mfupi utatumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 na mambo yatakuwa sawa sawia kabisa kabisa, kwani dawa hii ishawasaidia watu wengi sana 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 kabisa. Wala usidharau kwa kuwa mti wa mchungwa unauona. Hapana ndugu yangu, wewe tumia dawa hii utanikumbuka na utaleta mrejesho wa 100% panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ya pia machungwa yake hayo au juisi yake ya machungwa au machungwa yake hayo, kama utapendelea kula machungwa yake kukamua kunywa, basi pia usafisha damu na ngozi kuwa nyororo kabisa kabisa. Usafisha damu na ngozi kuwa nyororo kama utapendelea, au unaweza ukakamua. Kama unaishi shambani, machungwa unayo mengi, unaweza hata usikamue ukatumia kula tu. Ya asubuhi unakula mawili, mchana unakula mawili, jioni unakula mawili, sio mbaya. Lakini kama utatumia kukamua kutia kwenye chupa, basi nayo sio mbaya, utatumia kunywa na mambo yatakuwa sawa sawia kabisa kabisa, bila shaka yeyote. Bila shaka yoyote. Pia kuzidisha hamu ya kula juisi yake hiyo ya machungwa utavyoitumia, pia huzidisha hamu ya kula, au kwa wale wasiokuwa na hamu ya kula, basi kamua, jaza katika chupa, utatumia kunywa glasi moja asubuhi, glasi moja mchana, glasi moja jioni. Fanya hivyo kwa muda siku 3 na mambo yatakuwa sawa sawia kabisa kabisa. Na pia mmea huu wa mchungwa pia ni vile vile mujarabu kabisa, utibu tatizo la fangasi na mapunye. Cha kufanya unatakiwa uchume majani yake ya mwishoni mwishoni, kama hapa unavyoyaona majani haya maraini kabisa, hayo ndio utayachuma. Ukishayachuma yasage kabisa, yarainike, yaani ukishayaponda yanakuwa yanarainika, kisha utapaka katika hizo fangasi na hayo mapunye, na mambo yatakuwa sawa sawia, matatizo yataondoka, hizo shida zitaondoka kabisa. Au pia kama upo mti wa mlimao kwa kutibu fangasi na mapunye, unaweza ukatumia matunda ya limao, yani yale malimao ukayakata. Ukishayakata kwanza unabidi uoshe, kama fangasi unabidi unaosha. Ukishaosha sasa, alafu sasa utaosha, ukishaosha hizo sehemu, basi utatumia kupaka maji yake hayo ya limao. Utatumia kupaka maji yake ya limao kwa muda wa siku 7 asubuhi na jioni, na mambo yatakuwa sawa sawia kwa wale. Kwa hiyo utachagua mwenyewe kwamba kama mchungwa unao karibu, basi utatumia majani ya mchungwa haya, lakini pia kama mchungwa haupo karibu, basi utatumia malimao yale yenyewe kama unavyoyafahamu, basi utayakata maji yake ndo utapaka katika hizo fangasi na hayo mapunye asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, mambo yatakuwa safi. Huu ndo mlimao kama mnavyoiona, wasiofahamu.
Mmea wa mlimao, basi huu ndio mlimao kama mnavyo uona hapa. Basi cha kufanya, fanya kama nilivyokuambia. Na pia ndugu zangu, mlimao pia una faida nyingi pia kwa mwanamke mwenye kuumia wakati wa hedhi, achemshe maua ya limao anywe asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3. Malimao kama mnavyoyafahamu yanakuwa na maua yake. Yale maua yake ndio utatumia kuchemsha na kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3. Kwa mwanamke wakati akipata hedhi yake anakuwa anaumia. Na hapo nimekuonjesha tu kidogo kwa mmea huo wa mlimao, na ila darasa lake zaidi nitaliandaa siku zijazo. Kwa hiyo tuendelee na kujifunza kwa mti wa mchungwa. Na ndugu zangu, kwa mtu mwenye kidonda kisichosikia dawa, kidonda hakiponi, unahangaika huku na kule, unatumia dawa ya kila aina, lakini kidonda hiko hakiponi, basi usisite, chuma maua ya mchungwa. Ukishachuma maua ya mchungwa, basi cha kufanya yasage yawe laini, alafu osha iko kidonda kwa kutumia maji, alafu yale maua uliyoyasaga paka katika hiko kidonda. Paka katika hiko kidonda. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 7 kabisa, kitakuwa kimepona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwani ukipaka tu kwa muda kama wa siku 2 au 3 utaona mabadiliko mkubwa sana sana. Dawa itakuwa ishaanza kufanya kazi kwa kiasi kikubwa kabisa. Na pia ni tiba kwa mtu mwenye upele, aoshe sehemu hiyo kwa maji, kisha atwange maua yake hayo ya mchungwa na apake sehemu hiyo iliyoathirika. Atafanya hivyo kwa muda wa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, na mambo yatakuwa sawa sawia kabisa kabisa. Na tuendelee na darasa letu leo zuri. Na pia ndugu zangu, mmea huu wa mchungwa ni tiba mujarabu kabisa kabisa kwa kutibu ugonjwa wa UTI sugu. Kama una tatizo la UTI sugu na umehangaika wewe sehemu kadha wa kadha, ugonjwa bado upo tu, shapoteza pesa zako, basi wala usisite, ingia shambani kwako, chimba mizizi ya mchungwa. Ukishachimba mizizi ya mchungwa, ikatekate vizuri, ioshe. Ukishaiosha mizizi hiyo, basi utatumia kuchemsha kunywa. Kwa hiyo utaitia katika chungu, utajaza maji, ujazo wa glass moja ile kubwa. Ikishachemka itabaki nusu, utakunywa. Mizizi utahifadhi. Jioni pia utafanya hivyo hivyo, utatia ile mizizi katika chungu, itachemka. Ikishachemka itapoa, utatia katika kikombe chako, utakunywa. Mizizi utahifadhi. Kwa hiyo utafanya hivyo hivyo kwa muda wa siku 7, ila kwa wale wenye muda. Ila kama muda huna, unaweza ukajaza maji chupa ya nusu lita au ya lita 1. Ukishajaza, ila mizizi sasa iwe mingi, utatia humo, itachemka. Ikishachemka sana mpaka rangi inatoa toa, cha kufanya sasa utaiweka chini ipoe. Ikishapoa utairudisha katika hiyo chupa, utairudisha katika hiyo chupa na utatumia kunywa ujazo wa kikombe cha kahawa au nusu glasi asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, na hiyo UTI sugu itaondoka. Pia kama utataka kuongezea mmea huu wa mchungwa, unaweza ukatafuta na majani ya miti unaitwa mwashoki.
Kama unaifahamu mwashoki, unaweza ukachanganya na mizizi ya mchungwa, au unaweza ukachuma majani ya mchungwa haya. Unaweza ukachuma majani ya mchungwa, sio mbaya, au mizizi yake unaweza ukafanya hivyo pia, lakini mizizi yake ndiyo barabara kabisa kabisa. Basi mizizi hiyo unaweza ukaitumia hiyo kama hiyo, au unaweza ukatafuta mti wa ule mwashoki, ile miti mirefu mirefu ile inayonyooka, majani yake utachanganya na hiyo mizizi, utaichemkia pamoja, utatumia kunywa kama nilivyoelekeza. Lakini unaweza usipate majani ya mwashoki, unaweza ukatumia mizizi kama mizizi ya mchungwa na matokeo utayaona kabisa. Dawa hii ambayo ishaponyesha watu wengi sana, tena wengine walihangaika mpaka Tanga, yani kavuruga vuruga, sijui kaelekea maeneo ya wapi, mpaka anajishangaa na matatizo gani, lakini ilivyokuja kumpa dawa hii basi mambo yalikuwa safi. Lakini sikumuelekeza, alikuja ofisini. Alipokuja ofisini mimi nikampa hela hiyo, nikachukua 30 yangu mimi nikatia mfukoni. Baada ya siku na mambo yakawa sawa sawia kabisa kabisa, na mambo yakawa mazuri. Na pia ndugu zangu, mmea huu wa mchungwa ni vile vile unatibu wenye tatizo la malaria. Kama una tatizo la malaria, iwe changa iwe sugu, inakuwa inatibu pia malaria, iwe changa iwe sugu, inakuwa inatibu kwa muda wa siku 7 tu. Cha kufanya utachimba mizizi yake haya, na utatumia kuchemsha na kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Lakini kwa tatizo la malaria kama hutopata hayo majani ya mchungwa, wengine saa ingine huko hakuna michungwa alipo huko au michungwa ipo mbali, basi tafuta hata mpapai, majani yake ya mpapai tumia kuchemsha na kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Yani hapo ndo unakuwa unaikomesha na hiyo tatizo la malaria litatoweka kabisa kabisa na kutorudia kabisa. Naam, hii dawa ni kubwa sana, ni sana sana. Naombeni mchukue darasa hili vizuri na imani litawasaidia sana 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 kabisa. Wengine wanaweza wasijue mti wa mpapai, mti wa mpapai kama hivi, japo sio mada yetu ya leo, lakini nipo katika kusaidia watu zaidi. Mmea wa mpapai ndo huu kama unavyoona, na haya ndo majani yake, ndio utachuma kwa ajili ya kuchemsha. Utachemsha, utakuwa unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, na mambo yatakuwa sawa sawia kabisa. Mimi sina mengi zaidi, bali na kushukuru wewe unaonifuatilia mwanzo mwisho bila kuirusharusha video hii mpaka kufikia hapa. Nasema asante sana na tutaendelea kutoa madrasa mbalimbali yalikuwa makali zaidi na zaidi, lengo watu wajifunze na waweze kuwasaidia wenzao pia, na kukumbusha kama huja subscribe usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment, yote hayo. Asanteni sana.